Mkutano wa viongozi wa Umoja wa Afrika AU na wa Umoja wa Ulaya EU umeanza katika mji mkuu wa Ubelgiji, Brussels. Viongozi hao wanakutana kwa ajili ya mazungumzo ya siku mbili wakiazimia kuimarisha ushirikiano, huku Ulaya ikiahidi uwekezaji mkubwa barani Afrika. Mkutano wa mara hii una umuhimu wa aina yake kutokana na changamoto mbalimbali zinazolikabili bara la Afrika na mataifa ya Ulaya pia. Akihutubia katika mkutano huo, Josep Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, amesema kwamba bara la Ulaya linapaswa kuisaidia Afrika ili kuyashughulikia matatizo yake. Uhusiano baina ya mabara haya mawili umekuwa ukiingia dosari kutokana na matatizo mbalimbali yakiwemo usambazaji wa chanjo ya kuzuia Uviko 19, jinsi ya kuzuia uhamiaji haramu, wimbi la mapinduzi ya kijeshi barani Afrika na kadhalika. Rais wa Senegal Macky Sall, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, akisema lengo la mkutano huu ni kufikia uhusiano mpya unaodhihirika kwa vitendo. Huu ni mkutano wa sita wa aina yake ambapo zaidi ya wakuu 80 wa nchi na serikali wanashiriki katika mkutano huo, huku nusu yao wakitokea barani Afrika. Katika miaka ya hivi karibuni, uhusiano wa bara la Afrika na Umoja wa Ulaya umekumbwa na changamoto na hata mivutano tofauti kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwingineko, Luteni Kanali Paul-Henri Sandaogo Damiba aliapishwa Jumatano kuwa rais wa Burkina Faso wiki tatu baada ya kuongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Roch Marc Christian Kabore. Damiba ameapishwa mbele ya baraza la katiba la nchi hiyo na ameapa kulinda, kuheshimu na kutetea katiba, sheria za kitaifa na maamuzi yatakayochukuliwa na baraza la kijeshi. Damiba ameapishwa akiwa amevalia sare za jeshi katika sherehe iliyofanyika katika ofisi za baraza la katiba. Tarehe 31 mwezi uliopita wa Januari, wanajeshi waliofanya mapinduzi nchini Burkina Faso walitoa taarifa kuhusu uamuzi huo kumtangaza Damiba kuwa rais na kusema kwamba atakuwa na makamu wawili wa rais. Tarehe 24 mwezi uliopita huo wa Januari, maafisa wa kijeshi wasioridhishwa na uongozi wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Roch Marc Christian Kabore, ambaye alichaguliwa kwa kura za wananchi, walifanya mapinduzi na kutoa madaraka kwa nguvu. Wapinzani waliounga mkono wanajeshi baada ya kutokea mapinduzi hayo wakisema kwamba Kabore ameshindwa kulinda usalama wa nchi mbele ya magenge ya kigaidi. Wiki iliyopita, wanajeshi hao waliofanya mapinduzi nchini Burkina Faso waliruhusu kuendelea mchakato wa katiba na waliondoa marufuku ya kutotembea usiku ili kukwepa mashinikizo ya nchi nyingine za magharibi ya Afrika. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.